Mara nne binadamu pia inachosha. Kwa hiyo na mimi hata pia hao ni mbovu, niliwaambia toka mwanzo lakini mimi nilikuwa najua mpira kwamba hawa wana timu mbovu na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mmeona nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Yeah, tuliwaona kwa wawili, kina nani wale?
Mmemwona? Engineer alisemaje? Kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi?
Wawili.
Umeona watu wangapi?
Wawili.
Tulieni.
Wale kina nani wale?
Yaani tulieni. Sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Unaona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo, sisi mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi hii. Mechi ya leo tunao tulikuwa na treat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri, walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawachezea kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga. Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mfano mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT.
Ali sababu ya Diarra dhidi ya Atema, watu wengi wameizungumzia sana hiyo.
Tena Diarra. Afu waandishi, je, mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha.
Diarra kafika asubuhi eti.
Diarra hajafika asubuhi.
Alfajiri.
Diarra kafika saa 8 mchana leo.
Ya, nimemwona.
Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja leo.
Watu walikuwa wanauliza hatujamuona mazoezini.
Watu walikuwa ni kuna watu hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja leo. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah. Ndani alikuwa anatoka kwenye seat,
Kwenye no.
Ndani ya no.
yes. Kwenye seat, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport.
Bado.
Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
No, anafanya mazoezi.
Viti vimelazwa, akawa anaruka, anarushiwa mpira papa, anadaka, anadaka, hapa akabadilisha nguo kaingia.
Nani Chicharito ndo alikuwa anampigia hizo?
Djigui Diarra. Ni sita nyuma siti lilazwa ile.
Okay.
Akabaki mwenyewe pale, dereva pembeni, abiria anamrushia mpira. Diarra anafanya mazoezi, akaambia niko tayari, twende kwa Mkapa hapa.
Anafaa kuendelea kufananishwa na Kamara kwa kile
Ehe, huyo goalkeeper wenu huyo. Huyo goalkeeper wenu huyo. Na anaitwa nani?
Kamara.
Kamara na Afra Mike.
Huyo goalkeeper wenu huyo ambaye wote nyie mlipata dhambi ya kutaka kumfananisha na Diarra. Mmemuona leo?
Aliwekwa picha pale kapigwa kapewa
Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama.
Mzee anamuita.
Chama sio mzee, wao ndio wamezeeka akili ya kujua vitu vizuri. Chama hajafika kwenye uzee. Chama alimwekea yule goalkeeper. Yule goalkeeper ni mtu wa kutatarika. Kama unavyoona marage kwenye sufuria, atarukaruka sana. Kwa hiyo Chama alimwekea kipimo. Akajua kwa uhangaikaji wake huyu atautema kwa Max, na kweli.
Kautema kwa Maxi.
Eti kuna spider wa vile? Nyie mna dhambi hiyo?
Pin pin spider.
Kuna spider wa vile? Tuwekea. Sasa yule sasa hivi kijana Morogoro atarudi.
Eh?
Ai, kwa kile kinachoendelea.
Atarudi yeye. Hamna kipa mule. Eh bana, mule hamna kipa. Nyie acheni uongo, mule hamna kipa. Yule ni kama pazia limetundikwa tu hivi golini pale. Hamna kipa mule.
Kwamba ukipiga
Kijana Morogoro atafute njumu arudi.
bana Max na dabi za Kariakoo. Hii dabi yake
Hivi dabi ya tatu kawafunga, si ndio? Ya tatu hii.
Yeah.
anaelekea mwisho.
Max ya nne, Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu. Church boy. Kwa hiyo akija kwenye mechi hizi ndio mtu pekee ambaye hawamuoni kwenye vitu vyao. Hawamuonagi Max. Yaani wakienda kwenye vitu vyao Max huwa hawamuoni. Wao tu namba 7, alafu wakiitafuta waioni.
Kwani kuna vitu pale?
Wakija kumuona muona kwa Mkapa hapa yuko moto. Kama siara.
Kibudi Kibudenga leo alikuwa
Huyo mkimbiaji. Hao ni wakimbiaji. Alafu sikia nikwambie. Leo tulichokifanya kwenye hii mechi, tulikuwa tunajua kabisa hawa wachezaji wao wengi ni wakimbiaji. Kwa hiyo tukawaachia mpira wakimbie kimbie. Second half tukawaonyesha upepo unavyopimwa. Tukaingiza wachezaji ambao wanaweza kupress, wanaweza kuwakimbiza. Akaingia Mzize, akaingia Musonda, shughuli ikawa imeisha. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Panyarodi na sisi Yanga tupofika sasa hivi, nawaambia ni kama mtu anapopika nini? Chapati. Sisi Yanga na hawa Simba tulipofika sasa hivi ni kama mtu anapopika chapati. Chapati, na uye chapati huwa haipikwi bila kuunguzwa. Kwa hiyo tunaiunguza kwanza chini, alafu tunaingiza mkono tunaichimba, inageuza, inaunguzwa juu, alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inalainishwa.
Pande mmoja.
Alafu chapati unajua haipikwi kavukavu, lazima itomaswe tomaswe, yani iguswe guswe, cha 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 cha, ngoma inatoka.
Bana, nimeona kiungo yule ameanza Yusuf Kagoma.
Nani? Mimi sikumuona, na kama alitoka au aliendelea?
Alianza.
Alitoka, kazi nzito hii.
Alitoka, lakini alianza.
Kazi ya leo nzito ndugu zangu.
Kwamba kazi za wanaume.
Mimi niwaambie waandishi wa habari.
Asubuhi wakati tunakunywa supu tutakuwa tunajiandaa bango liende wapi.
Wewe hata ile moja.
Hatuachi. Hii moja tunachofanya sasa nitakufungulia siri zetu. Utaliona bango letu.
Wanalia na refa.
Refa. Ah, sio amejiangusha nje.
Tabia kufanya kazi wa zile mechi tano.
Si niliwaambia mimi dakika 70 wanatususia uwanja, mliwaona? Kwanza leo wamekuja, wamehamasishwa, hawajakuja. Sisi Yanga tumejaza eneo letu, wao eneo lao limekuwa wazi. Mechi inapigwa, wametususia mechi. Tunapoelekea hii dabi tutaifanya kama wiki ya wananchi. Tutakuwa tunakuja wenyewe mkushangilia. Tutakuja wenyewe mashabiki sababu hawawezi kutupa ushindani, wanakimbia mapema. Nafsi zao ndogo hawa.
Ali, una lolote gap la alama 5 mpaka hivi sasa?
Neno langu la mwanzoni niliwaambia msimu huu kutokana na ubovu wa hawa, kutokana na ubovu wa wale wauza ukwaju, tutachukua ubingwa mapema zaidi inshallah. Na hii angalieni mnavyokwenda.
Unbeaten itakuwepo.
Taratibu twendeni. Msimu huu kwa dalili ya kuchukua ubingwa mapema kuliko mwaka. Sasa ilikuwa mechi tatu. Mwaka huu itakuwa mechi nyingi zaidi inshallah.
Umeingia dressing room, wamezungumza nini wachezaji huko?
Wanafurahi tu. Wanafurahi tu. Wanafurahia kupata matokeo mazuri, tunajiandaa mechi
Wanaimba mtoto kautaka.
Akina Ramos hawajambo?
inayofuata. Amna.
Wanaimba mtoto kautaka. Paredi linaanzia hapa.
Siku kwanza.
Mlistahili kupata penalti tatu, ni kweli?
Hapana, kwa sababu ukiangalia hata goli ambalo alifunga Kibu Denis ilikuwa ni offside clear. Kwa hiyo mimi napendelea sana kuongea fact kwenye mpira kuliko opinion, kwa sababu mpira unachezwa wazi. Na hiki mimi kwangu huwa nakataa sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu inahitajika tuongee mpira siku zote. Kama sasa hivi ligi yetu ya NBC ni ya tatu, no, ni ya sita kwa ubora wa Afrika. Kwa hiyo lazima tuongee mpira kwa fact, tusiongee mapenzi. Mimi nasema leo kwa asilimia kubwa Kayoko anacheza mpira safi kabisa kwa asilimia kubwa. Ukiangalia eneo labda ambalo Kibu Denis kafunga goli ilikuwa ni offside clear, si ndivyo? Ukiangalia labda kosa ambalo tumelifanya Kijiji kusukuma mpira nyavuni ni kosa la kawaida tu kwa mchezaji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Kayoko kuna watu wataka kumhukumu binadamu, kama kafanya mistake basi za kibinadamu, mimi naamini hivyo, lakini hakuna kitu ambacho cha wazi akakitendea kwamba eti kwa mahaba. Mimi kama binadamu kuna makosa kweli hawezi kuwa sahihi.
Maxi Mpia Nzengeli tunaweza kumfanya mfalme katika hizi dabi tatu za mwisho, amekuwa mwema kwenu.
Na mimi naweza nikaamini kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye ana rotate katika sehemu kubwa sana pale juu na anafika kila mpira unapofika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri kwa sababu umeuliza swali kuhusu Maxi Mpia Nzengeli ili kwa watu ambao hawajafika uwanjani wafaidike na haya mambo ambayo unaniuliza. Kwa hiyo mimi naamini.